Na imani na dua zile zinazosomwa, labda mtu afe ndio ajue Albadiri imesomwa, lakini sisi ile ilikuwa ni dua maalum ya kuiombea timu yetu amani, na ninatumaini mwenye macho yake ameona, mwenye masikio yake amesikia. Viongozi wamekaa meza moja, wameongea maneno moja, wanatoka na kauli moja, wakiwa wanaelewana pamoja. Hiyo ni moja ya imani ambayo wapenzi wa Simba walikuwa wanahitaji. Kwa mfano mimi sasa hivi ukiniuliza, ili nikusaidie kufupisha maswali, ukiniuliza sasa hivi, narudisha imani yangu kwanza kwa viongozi, niwape nafasi wafanye hii kazi walioiweka mbele yao bila kujali kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Kama ni majembe au kama ni mapanga, mimi nimeweka chini kwanza, naomba niunge mkono viongozi kwa maamuzi walioyapanga sasa hivi. Natumaini dua na ile Albadiri imeweka mahali pamoja, tuangalie kinachoendelea nini.
Kwa hiyo Albadiri imefanyika kimya kimya.
Unasema
Albadiri imefanyika kimya kimya.
Hapajasomwa Albadiri. Watu wanajaribu kupotosha. Pamesomwa dua za kuiombea timu amani. Hakuna mahali pameambiwa kwamba panasomwa dua ya kuombea timu shari, ila atakayekuja na shari yake au atakayoleta shari yake, ile dua imdhuru. Basi.
Lakini wengine wanasema wameacha, wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba baada ya kupata ushindi wa dabi ya mashabiki mmepoa, mmesahau hadi kupiga hizi dua.
Ni moja ya dua. Hata kupata ushindi kwa upande wa mashabiki ni moja ya dua, sababu mashabiki wangekuwa hawakukaa kitu kimoja isinge pale. Maana kumbuka kwenye ile mechi waliocheza, wamecheza mpaka watu walikuwa wanapingana kwenye upande wa uongozi, lakini wamekaa mahali pamoja na wakaucheza mpira na wakaelewana, wakala pamoja, wamechukua posho pamoja na wametoka pamoja. Hiyo ndio maana ya kusoma dua. Hatujasoma dua kwa ajili ya kumuumiza mtu.
Kwa hiyo mmepunguza maumivu ya mechi 6 mfululizo kufungwa na Young Africans, mmeamua kumalizia kwa mashabiki.
Yale sio kupunguza maumivu, ile ilikuwa ni moja ya burudani ya mashabiki. Huwezi kuiweka kwenye listi ya mechi za Simba na Yanga. Kumbuka mechi ni mechi na zile na mabonanza ni mabonanza. Hapo naulizia mechi za kimashindano, machungu yako pale pale. Lakini kwenye mabonanza haya siwezi kuweka kwamba ni sehemu ya kupunguza machungu kati ya Simba na Yanga.
Unaenda kuona uongozi sasa unakaa pamoja na kurekebisha kima na kurudia imani zaidi.
Natumaini ndivyo inavyotakiwa iwe hivyo. Sababu sasa hivi umeona wamekaa, kuna watu wanasemaga oh, Mangungu kazi yake ni kufungua kikao na kufunga kikao. Mimi nilikuwa nasikilizaga nacheka sana. Lakini nilikuwa nagundua kwamba kuna watu wanajua kuongea maneno, wanasema kufunika kombe mwanaharamu apite. Uliona juzi Mangungu alifungua kikao na kufunga kikao, au walikuwa wanaongoza kikao kama watu wawili. Alikuwa anaongoza kikao kama mwenyekiti wa upande wa wanachama, na yule mwingine alikuwa anaongoza kikao kama mwenyekiti wa upande wa mwekezaji. Matokeo yake waliongea kauli moja, wakatoa waliongea kila mtu na neno lake, mwisho wa siku akatoa kauli moja na ndio aliyotoka nayo hewani na ndio tulioipokea. Ndio maana nasema sasa hivi nimeweka mapanga chini kwanza niangalie wanachotaka kukifanya.
Kwa hiyo kauli ya jasusi ni propaganda tu iliyotolewa upande wa pili.
Ile ilikuwa ni propaganda tu. Ile ilikuwa ni propaganda tu za kuendelea kututoa kwenye reli. Na kwa kuwa wana Simba tumekuwa ni wepesi sana wa kuja kwenye mfumo, ndipo kitu wenzetu wanakitumia hicho. Sababu wanajua wakiongelewa kitu kidogo sisi tunakifanya kikubwa. Hilo ndio tatizo. Kwa mfano wa karibu, nikupe mfano wa karibu kwamba wana Simba wanajua kujia kwenye mfumo. Wakati wa vurugu zile za tarehe 29 tunatoka zetu Tabora kurudi Dar es Salaam, wakatoka ripoti ya kwamba maji ya Nua yamewekwa sumu. Kama kuna watu walipaniki bila kuchukulia mwongozo, ni wapenzi wa Simba tuliokuwa kwenye basi. Kila mtu alipiga simu nyumbani kwao, jamani msitumie maji, wengine sijui mwageni matenki ya maji hayo msiyatumie, yamewekwa sumu. Nikawaambia, kwa nini mna paniki? Tuwekeane sumu kwenye maji Tanzania hii, tumekoseana nini? Kipi kilichotokea mpaka tuwekeane maji? Walikuwa wanaona mimi kama mtu mbaya, lakini mwisho wa siku walikuja kugundua kwamba ni maneno tu ya kimtani ya kuharibu karia za watu. Wakaanza kunipigia simu, mzee samahani bwana, ulichokuwa unatuambia ni kweli bwana. Kumbe wakaambia sasa nini? Kwa hiyo wapenzi wa Simba wanapenda kujia sana kwenye mfumo bila kufuatilia. Kwenda akamwambia mpenzi wa Simba sasa hivi mchawi wako ni fulani, uone shughuli yake.
Hataki hata kuchunguza.
Enda ukingoni sasa, kuna mjadala ulivuka baada ya wiki mbili pale Engineer Hersi pale akiwa amekaribishwa kwenye mdahalo kule wa semina ya FIFA kwamba viongozi wa Simba wanalalamika kwamba Hersi ameiongelea Simba vibaya. Kwako wewe nadhani mjadala ule uliuangalia vizuri zaidi. Alikosea kuitaja Simba?
Ule mjadala aliosema Hersi kwa upande wa Simba ungekuwa na maana kama angesema mtu mwingine, lakini hakusema mtu mwingine, amesema Hersi. Kosa lililofanyika pale ni kusema Hersi. Sio kama kweli Simba matatizo yalikuwa hakuna, lakini yalikuwa sio mahali pake pa kuyaongelea. Haikuwa ndio mahali Hersi anatakiwa kwenda kuongelea matatizo ya Simba wakati yeye mwenyewe ndani ya timu yake ana matatizo kibao. Mfano wa karibu, aliakati anachaguliwa sijui anafanya mkutano, aliahidi ndani ya siku 100 angetoa matokeo ya kujenga uwanja wa Yanga. Natumaini uwanja mpaka leo umebakia kuwa story. Alikabidhiwa mpaka hati, imebakia kuwa story. Kwa nini hakuvisema? Mpaka leo hataki kusema kwamba jezi anazozalisha kwenye timu yake, jezi za wapenzi, Yanga wanafaidika na nini? Hataki kusema. Kwa nini alivyokwenda kule kusema hakusema kwamba Simba wanazalisha jezi kwa ajili ya wapenzi wao na wanapewa zaidi ya bilioni 30 kwa faida ya jezi zao kwa muda fulani? Mbona hakwenda kulisema? Kwa nini ameenda kusema Simba kuna shida ya utawala? Nani alimtuma? Lile ni kosa alilofanya, ila angesema mtu mwingine tofauti na Hersi isingekuwa issue, tungejishtukia.
Kwa hiyo amejishushia thamani.
Tena hafai kuwa kiongozi wa jumuiya, anafaa kuwa kiongozi wa taasisi anayoshabikia yeye. Huwezi kuwa kiongozi wa jumuiya wa taasisi zote alafu ukachagua taasisi ya moja unayoiongoza alafu ukaenda ukaisema. Hapo mwenye uongozi mbaya nani? Wewe mwenye taasisi unayeongoza hizo taasisi ndio mbovu. Maana kama ungekuwa uliongoza hizo taasisi una uongozi.